Beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kujua siku zako. Yaani, hebu endelea kuangalia. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na uweke katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama umependa na usisahau kucomment katika comment section. Leo naelekeza namna ya kuzungusha mzunguko wako. Unahesabu vipi mzunguko wako? Je, unahitaji kujua siku gani ni ya hatari katika mzunguko wako wa siku zako? Je, unahitaji kujua siku gani ambazo zitakuwa ni salama sana kwako katika mzunguko wako? Pia unahitaji kujua ni siku gani ambayo wewe utaingia katika siku zako. Tafadhali, endelea kuangalia video hii ili ujifunze. Katika maumbile ya mwanamke kuna mizunguko tofauti tofauti. Kuna ambao wanaingia katika siku zao kwa mzunguko wa siku 28, hao ni wengi sana. Na pia kuna ambao wanaenda mzunguko wa siku 32, kuna ambao pia wanaenda kwa siku 21 na kuna ambao wanaenda kwa siku 16. Hao wote wapo japo huwa ni wachache. Hivyo basi, nataka nikuelekeze namna ya kila mzunguko, ni siku gani itakuwa kwako ni ya hatari, siku gani itakuwa kwako ni salama, siku gani itakuwa kwako ya kupata mtoto wa kiume na siku gani ambayo unaweza ukaenjoy maisha. Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna ya kuweza kuzitambua hizo siku zako. Kabisa tunaanza katika mzunguko wa siku 28 ambao mzunguko huu ni wa watu wengi sana ambao wanaenda mizunguko yao kwa siku 20 hizi na 8. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja kama ambavyo nitakuonyesha hapa katika video yangu. Hii ni karatasi yangu ambayo mimi nitaitumia katika kuweza kutengeneza mzunguko wetu wa siku 28. Kwa hiyo naanza kuandika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 na 28. Huu ndio mzunguko wa siku 28 ambao wanawake wengi huwa wanaenda kwa mzunguko huu. Sasa basi, katika wale wanawake ambao wanaenda katika mzunguko wa siku 28, unahitaji kujua siku gani itakuwa kwako ni ya hatari, siku gani kwako ni salama. Mfano, umeingia period siku ya kwanza. Hii hapa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Utahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Kama period yako itaishia siku ya 5, yani unamaliza kila kitu siku ya 5, utaendelea tena kuhesabu siku zingine, itakuwa 6, 7, 8, 9, 10. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo nimekuonyesha hapa. Hii ni siku yetu ya 10, yani tukimaanisha kuanzia ile siku ya kwanza mpaka siku ya 5 umeingia katika siku zako na damu yako imeacha kutoka. Kuanzia ile siku ya 6 mpaka siku ya 10, hii siku zako zitakuwa ni siku salama. Yaani unaweza kukutana na mwenza wako na usipate ujauzito. Nadhani utakuwa umeona. Lakini pia kama siku yako itakuwa imeisha siku ya 3, tafadhali siku zinazoendelea ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 mpaka siku yako ya 10 zitakuwa pia ni siku zako za salama. Kwa hiyo hakikisha huo umehesabu siku 10. Baada ya hapo utaanza kuhesabu siku ya 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kuna wengine huenda mpaka siku ya 18, lakini sana sana tunasema huwa ni siku ya 17. Kuanzia ile siku ya 11 mpaka siku hii ya 17, siku hizo ni siku za hatari. Ukienda kukutana na mwenza wako unapata ujauzito. Nadhani utakuwa unaona namna ambavyo nilivyokuwekea hapa. Kuna ile siku ya 13 na siku ya 14. Wengi husema siku hizi mbili kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata mtoto wa kiume.
Baada ya hapo tunaanza kuhesabu siku ya 18, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Kuanzia ile siku ya 18 mpaka ile siku ya 28 ambao unaingia tena period. Siku hizo ni siku salama kabisa. Yaani ukikutana na mwenza wako hauwezi ukapata ujauzito. Yaani ujauzito haupati. Na hivyo ndivyo ambavyo utakavyoweza kuzuia ujauzito wako kwa kutumia mzunguko wako wa siku 28 kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Sasa basi tunaingia kwa wale ambao hawawezi kuhesabu mizunguko yao. Yaani haujui mzunguko wako utaujuaje kama mzunguko wako huo ni siku 28. Ngoja nikuonyeshe ili kusudi uweze kujua namna utakavyotambua siku zako kama ni wa 28 au 30 au 32. Hapo unaona kuna mzunguko wa siku 28. Kama utakuwa unaanza siku ya 13, yani tunamaanisha tarehe 13 ya mwezi ambao uko nao. Katika ile tarehe 13 ambao umeanza, utaanza kuhesabu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyohesabu mpaka 10. Ile siku ya 13 ulioanza mpaka siku ya 10. Kwa hiyo ile ya 13 wewe utahesabu kama ndio siku yako moja. Kwa hiyo ukihesabu hivyo utaona kama utakuwa umemaliza periodi yako katika siku zako hizo zote hizo. Tafadhali huo mzunguko katika hizo siku 10 itakuwa ni siku yako salama, na hata ukifanya mapenzi hauwezi ukapata ujauzito na mumeo. Baada ya kuwa umepata huo kujua hizo siku zako 10 za mwanzo, utajuaje siku zako za hatari? Utaanza kuhesabu pale ulipoishia siku yako ya 10, utahesabu tena siku zingine 6 au 7. Ukihesabu siku hizo 6 au siku 7 mpaka mwezi mwingine ambao unaokuja, utaweza kujua hizo siku ni siku ambazo una uwezekano wa asilimia kubwa kupata ujauzito. Baada ya maliza hapo siku zako hizo 7, utahesabu tena siku zilizobakia. Kama zimebaki siku 10 au siku 11 mpaka pale wewe utakapoingia katika siku zako, basi siku zako hizo zitakuwa ni salama. Hata ukiwa umekutana na mumeo hauwezi ukapata ujauzito. Kwa hiyo zile siku za mwisho zitakuwa ni siku salama. Kwa hivyo basi, hiyo ndio njia ambayo wewe utaweza kuhesabu siku zako. Ile siku utakayoanza, hata kama utakuwa umeanza tarehe 20, wewe unahesabu kama ndiyo siku yako ya kwanza. Unahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo wewe utakuwa unahesabu kiasi hiko. Kama umeanza tarehe 19, kwa hiyo ile tarehe 19 ya mwezi huo, wewe ndio utaanza kuhesabu kama ndiyo siku yako ya kwanza. Hivyo ndivyo utakavyojua mzunguko wako huo, je, ni wa siku 28? Kwa hiyo ukifika siku ya 28 ukiingia period, inamaanisha wewe mzunguko wako ni siku 28. Hivyo tu ndio jinsi ya kujua mzunguko wako wa siku 28. Sasa tuendelee mbele ili kuweza kujifunza wale wanaingia katika siku 30, mzunguko wa siku 30, siku 31 au siku 32. Tarehe zangu ni hizi hapa kama unavyoziona hapa. Ziko 31. Tunaanza kuhesabu siku ya kwanza tulioingia katika siku ya 1, 3, 4, 5, 6, 7. Ikifika siku ya 7 mpaka siku ya 8 kwa wengine au siku ya 9 kwa wengine, lakini wengi husema siku ya 8 kwa wale ambao wana mzunguko wa siku 30. Baada ya kuwa umefika siku hizo, itakuwa ni siku zako salama. Utahesabu kuanzia siku hizo ya 8 mpaka siku zingine zinazofuatia. Yaani baada ya kuhesabu siku 7, wewe utahesabu siku 9 au siku 10 zinazofuatia. Kwa hiyo hizo siku zitakuwa ni siku ambazo unaweza ukapata ujauzito. Asilimia kubwa ukikutana na mumeo utakuwa umepata ujauzito. Pia zile siku ambazo zitakuwa zimebakia mpaka ile siku ya mwisho, siku hizo zitakuwa ni salama kwako. Hata ukikutana na mwenza wako, wewe hauwezi ukapata ujauzito.
Itakuwa imekuongezea sana wewe kutokuweza kupata ujauzito kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo wewe utakavyoweza kuhesabu siku zako kwa wale ambao wana mzunguko wa siku 30 au siku 31. Utajuaje kama mzunguko wako huo ni siku 31? Na maanisha siku uloanza ndio siku utakayohesabu. Siku utakayoingia tena period tena ya kwanza ndio siku ambao utajua siku zimefika ngapi. Haya basi, tunaingia katika mzunguko wetu wa siku 21 kwa wale ambao wanaingia siku zao katika mwezi wa mzunguko wa siku 21.
Mzunguko huu hupatwa na watu wachache sana, japo katika hao watu wachache huwa kuna kuwa hawawezi kuhesabu siku gani ambazo wanaweza kupata ujauzito na siku gani ambazo hawawezi kupata ujauzito. Tafadhali, hebu endelea kuangalia ili uweze kujua namna ambavyo wewe utakavyofanya, namna ambavyo wewe utakavyojua ni siku gani ni ya hatari au siku gani siyo ya hatari. Tafadhali, katika mzunguko huu watu husema kuwa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 4 ni siku ambayo utaingia katika siku zako. Na katika siku ambazo zinazofuatia ni siku ambazo wewe unaweza ukaweza kupata ujauzito. Mzunguko huu umekuwa mgumu sana kwa sababu namna kuweza kuhesabu na namna kuweza kufanya ili kuweza kujua namna gani unaweza ukapata ujauzito na siku gani huwa ni mgumu sana. Ila siku nitakayojua nitakuja kukufundisha wewe namna ya kujua mzunguko wako wa siku 21, siku gani ni hatari na siku gani ni salama sana kwako. Nawakumbusha kitu kimoja tu, kama hedhi yako haieleweki, yani hedhi yako inahamahama, kuna kipindi inawahi, kuna kipindi inachelewa, kuna kipindi inachelewa hata miezi miwili, tafadhali kutumia mzunguko huu au kalenda hii kwa ajili ya kuzuia mimba itakuwa sio sahihi kwako, kwa sababu utakuwa hauwezi kupima ipi siku salama na ipi siku ya wewe kuweza kupata ujauzito. Hivyo ni heri ukaenda hospitali kuweza kupata ushauri wa daktari kabla hujaweza kutumia mzunguko katika kalenda yako ya kuzuia au kupata ujauzito. Nadhani tutakuwa tumeelewana namna ya kuweza kuzungusha mizunguko yetu yote. Ila kama wewe unajua zaidi, please naomba comment hapo katika comment section na utuambie, je, wewe unajua nini kuhusu mzunguko wako wa siku? Na kama unajua kitu, hebu tuambie. Usisahau kusubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, like video yangu kama utakuwa umependa, comment katika comment section na share video zangu kwa watu mbalimbali. Jina langu naitwa Cute na tutaonana video inakuja. Bye bye.